Individual, team or organization. Kwa hiyo kunakuwa na team, mtu individuals, a team of individuals au team ambao wanafatisha huyu mtu anakowafanya nini, anakowapeleka. Kwa ability to lead, influence or guide. Kwa hiyo kunakuwa na watu wawili, kiongozi na anayeongozwa. Uwezo wa huyu kuweza kuinfluence, kuweza kuwa guide, ndio tunaita leadership. Na tuna describe leadership by what a leader does or the capabilities they have. Yaani kiongozi mwingine ambaye ana huruma, ana uwezo wa kusikiliza watu, mwingine ana roho mbaya, mwingine ana nini, hivyo vyote tuna videfine kwenye leadership. Lakini tunasema skills na behavior are important. Lakini true meaning of leadership ni nini mnafanya pamoja. Tumeelewana eh? True meaning sio kwamba eti wewe ukisema nyanyuka, wamenyanyuka, kaa, wamekaa, ndio unajiona kiongozi bora. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunaambiwa kwenye vitabu, Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe husema liwe na linakuwa, kun fayakun. Huyo ni Mwenyezi Mungu, yeye ndio mfalme wetu sote. Lakini kwetu sisi huku ni process, kitu gani mnaweza mkafanya pamoja. Sijui tumeelewana? Tulikubaliana kwenye kikao cha management twende Mafia tukafanye training, si ndio? Mimi sijui kilikuwaje, kinini kilifanyika, najikuta tunakuwa brief, safari yetu ya Mafia ipo, tutaondoka siku fulani, tutaondoka na hivi, sijui mnanipata. Lakini mliamua, tuliamua wote, hakuna mtu aliyotuamrisha. Hiyo ndio tunaosema leadership is supposed to be a process, sio mmoja kumdandia mwenzie na kuamrisha wafanye. As a process tunamaanisha iko dynamic, interactive and two-way relationship as opposed to one way. We kazi yako kushusha amri tu kama kamanda wa jeshi, kazi yako kushusha amri tu, mguu upande, mguu sawa, mguu upande. That's not leadership. Make sure kitu yani, mnajua difference between sawa, kuna ku make them work kwamba unawafanya wao wenyewe waamue kuifanya ile kazi, which means even in your absence vitu vitakuwa vinaendelea. Lakini if you tell people to work, usipokuwepo utawakuta wamekaa. Ushaona huko pale kwenye site makuli wakija asubuhi hawajapangiwa kazi, nyapara hajafika, utaona na buzibuzi na viplastiki vyao vya maandazi na vichupa vya maji na wengine vichupa vya Red Bull wamekaa chini. Kwa hiyo wewe ukichelewa kuja nyapara saa 4, kazi itaanza saa 4. Why? Because they are used to being told what to do, lakini hujawafanya wafanye kile ambacho kinafanyika. Kuna some point in time hapa kunakuwa jaji mkuu hayupo, jaji kiongozi hayupo, lakini sisi huku hata you don't even notice, kwa sababu they have made us work. They didn't tell us what to do. Wametuwafanya tufanye kazi. Kwa hiyo tunajua mifumo, wanawatengenezea kila kitu, jamani, twende mbele. Kwa hiyo unajikuta mtu ukiingia asubuhi, unaweza ukakaa hata wiki, mwezi, hujaonana na mchaji wako, lakini kazi zako zinafanya nini? Zinaenda. That is about kuwafanya watu wajue majukumu yao na waya own na ajione kwamba anafanya ile kazi kwa sababu ni jukumu lake, sio kwa sababu fulani anataka. Sasa shida yetu huku kwenye institution zetu za Kiswahili, tunataka kumfurahisha bosi. Mshaona wale watu Mr. Busy, boss is here. Mnawajua eh? Bosi akiwepo yuko busy, kapita kwenye corridor, vrr, karudi, katembea, karudi. I used to have a boss like that kabla sijaja huku mahakamani. Yaani DG akiwepo yeye yuko busy kama dume la siafu. Kapita kwenye corridor karudi, kapita kwenye corridor karudi. Fortunate for her, DG alikuwa anasafiri sana. Sasa DG akiwa hayupo, anaingia ofisini saa 4, anatoka saa 8. Wewe ndio ni bosi wangu, na wewe ndio unamkumbusha kuna ripoti fulani nilikupa, ulitakiwa unirudishie kama kuna comments kuanzia siku fulani. Hivi nitakupa kesho. Subiri DG arudi. Yuko busy kuprinti, haprinti, maanake tulikuwa tunakaa pool, alafu kuna ofisi zao, alafu kuna nini printer room, ina printer, ina scanner, ina photocopy ya kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa ukifanya kazi una posti kule, unanyanyuka, na huyo bosi wetu alitufanyia hivyo deliberately ili to work.
Kwa hiyo ukisha print inabidi utoke kwenye deski lako utembee uende ukachukue urudi. Yeye DG akiwepo ana post printing kwenye nani, printer ya secretary wa DG. Sio, mnanielewa? Strategic show off. Ana post kwa hiyo kila saa inaonekana kaingia, kwa hiyo DG akiwa anatoka hivi labda nini anamkuta, mama habari za asubuhi. Nzuri, naona niko busy. Ngoja aondoke. Anaweza akapost kule kazi siku 3 hajaenda kuichukua. So it's about unafanya kwa sababu yani tu, sasa sisi kama viongozi tunatakiwa kumfanya mtu ajue kwamba lile ni jukumu lake, sio anafanya kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani. Na huyo shida haikuwa kwa kiongozi wetu, shida ilikuwa kwake mwenyewe. Na focus yenu mnakuwa na common goal ambao mnataka kuachieve through influence and communication rather than static trait or formal position held by one person. Ndio hayo Nyapara kafika anasubiri mpaka aje awapangie kazi. Wewe beba beseni, wewe beba hivi, ndio kazi ziende. Sasa hii maana general tunapoongea ina avoid kuweka the entire weight of leadership on one person or few individuals. Kwamba kitu kisipoenda unakuja kulaumiwa wewe kiongozi. Hapana, ndio maana tunasema two way relationship and it's a process. Ili kisipoenda wote tupate lawama zetu kama dozi ya sindano. Sasa each person anaweza kudiscover na kubuild upon their own leadership potential. Unajua sisi wote tunasemaga ni viongozi. Hata hakimu anapokuwa pale sio mfawidhi, lakini ana karani wake, si ndio? Sehemu nyingine kuna secretary, kuna labda sio wahudumu wengine, mpaka ile kesi ije mfikie, kuna watu yeye anawamanage. Kwa hiyo kila mtu ni leader kwenye ile position yake. Sasa kazi yetu sisi ni kukuza vile vipaji na kuviibua kwa ajili ya kumake future viongozi. Lakini wewe kituo chako labda kanda nzima umetoa watu wawili, alafu katika hao watu wawili hapiti hata mmoja, hujajenga. Sijui mnanielewa? Mnavyoenda kwenye interview za uongozi, mnaulizwa masuala ya uongozi. Tunarudi hapo kwenye hivi vitu vyenu. Unaijua strategic plan wewe? Unaenda pale unaulizwa strategic plan ina nguzo ngapi? Macho yanakutoka. Tutakupa ukamlidi fundi cherehani ashone nguo za watu on time siku ya sikukuu. Zaidi ya hapo hatuna uongozi tunaoweza kukupa. If you don't know the strategic plan, you don't know the judiciary. Si ndio jamani? Kwa hiyo twende kwa staili hiyo. Sasa ukweli unabaki kwamba leadership hai take place in isolation. Ina reflect na kurespond to share and shapes many different relationship, cultures and systems. Kila mtu ana tabia yake, kila mtu ni unique. Kuna jambo ambalo mwingine anaona liko sawa, mwingine anaona linamkera. Sasa kazi ya leadership ni kublend hivi vitu na kuona kwamba kinatokea kitu kimoja. Kwa hiyo by general definition, leadership is a social process that enable individual to work together to achieve results that they could never achieve working alone. Si ndio? Mtu anakukuta anasema, "Hey, mheshimiwa, hongera Dazori, umeweza kumaliza backlog." Unaambia no, sijafanya mimi. Sawa, mimi ni ule nini orchestrator. Anashika kirungu anafanya wi wi wi. Waimba kwaya ndio mnajua sauti ya pili. Kazi yangu mimi kushika kirungu. Lakini wewe unajipa afya, unaamka asubuhi, unakuja na afya, unaimba, mziki unasikika, kazi zinaenda. Kwa hiyo tusitake pride sisi wenyewe, kwa sababu kwenye leadership unajijua kabisa hichi nilicho achieve, nisingekuwa na wenzangu ambao nimekuwa nawaongoza tusingekifikia. If you take that recognition, mkilala nayo mkiamka nayo, hutafanya kitu tena in isolation. Utakuwa una involve wenzio kwenye kila kitu. Sasa characteristics za good leader, tunamtaka awe na integrity, awe na uwezo wa kufanya delegation. Mheshimiwa Nguniali aligusia kwamba sasa hivi tuko hapa, lakini huko vituoni kwetu vitu vinaenda kama kawaida. Lazima ajue communication, awe na self awareness, yani yeye mwenyewe anajitambua. Usipojitambua kama kiongozi, huwezi kuongoza watu wengine. Lakini pia lazima uwe na gratitude. Kuna mtu aliongelea hapa, ni kushukuru wenzako kwa zile achievement ambazo mmezipata. Ujue kushukuru, sio kila siku.
Kuna viongozi hata mambo yao mazuri kiasi gani, yeye hawezi compliment, kila siku ana blame, ana blame, ana blame. Lakini ujifunze agility. Unakaa na watu, unajua vitu wanavyofanya, jifunze kuwavumilia watu wanavyoendana na wewe, uweze kuinfluence watu, uwe na empathy as opposed to sympathy, uwe na courage, lakini bottom line you should have respect. Tumeelewana eh? Tuwaheshimu wale watu tulionao, usifanye kama ni household yako. Tena kwa sisi hapa tuna watoto Gen Z siku hizi, hadi watoto wako wenyewe inabidi uwaheshimu, la sivyo naambia hataki kusalimia leo, hajaamka na mood ya kusalimia. Ndio watoto wetu tunavyowalea. Wakati sisi kwetu mgeni akija, unafuta vumbi, unaenda kwanza kuamkia, ndio unaendelea na shughuli zako. Lakini siku hizi respect ni ultimate. Characteristic kwa hiyo hizi zinaendana, uwe na focused approach, pia uwe na empowering character, una character ya kuempower wenzio, uwe na positive attitude. Sio, mnanielewa? Utaweza hiyo kweli Mkoyo? Au nilikuwa nimwite fulani ya kusaidia? Hapana, have a positive attitude towards kile ambacho kinaenda kufanyika. Uwe na communicative abilities. Sawa, sisemi kwa kuwa selfish, lakini nadhani hapo najitahidi, maana saa nyingine mpaka mnanifanya kama bibi yenu. That's it. It's supposed to be like that. Open door, watu wana shida wakwambie, watu wakuongeleshe bila uoga, kwa sababu kuongea kitu ni one of the major steps towards kukisolve hicho kitu. Sasa kama watu wao niliposema empathic nature, huwa unafanya maamuzi. Bila kufanya maamuzi as a leader, vitu vitakuwa haviendi. Characteristics hizo nyingine nadhani tutasoma kwa wakati wetu. You have to listen to your subordinate, urecognize na kuencourage. Ukimwona mtu ana potential fulani au hata kama mtu hana potential ya kitu fulani, hakikisha unamuencourage mpaka anaweza. Know your team members, sawa. Usije ukampa mkuna nazi kazi ya kukanda unga. Kama mtu yuko vizuri kwenye kukanda unga, mpe unga akande. Kama yuko vizuri kwenye kukuna nazi, find another time utawafundisha hicho kitu, lakini at that particular moment ujue kila mtu ana skill yake, nini cha kufanya mpe afanye. Take up challenges. Kija kuniambia saa nyingine wanakuja kina Kisoga wananiambia, lakini mheshimiwa, hapo ulionea. Take them. Sometimes they can be very discomforting, lakini sasa you are a leader, you have to take them. Lazima uwe na positive problem solving attitude na approach, work with your team na take a risk. Hizi mtazisoma tu wenyewe, ni vitu general ambavyo tunavyo kila siku. Sasa twende tukamdefine sasa judiciary leader. Hapo tulikuwa tunaongelea leadership tu in general. Sasa hii presentation ilijikita kwa wakati jaji mkuu anafungua mafunzo ya na kuwapa hongera wasajili, wakati wa uapisho wa wasajili wapya. Alisema kuna ujumbe kutoka Tume ya Utumishi wa Mahakama ni kuwa nafasi za uongozi zinatokana na ushindani na ulingani kwa vigezo vya nidhamu na maadili, uzoefu na uwezo. Huyo ni nani? Tume ya Utumishi wa Mahakama. Yeye anamdefine leader kwa kuangalia nidhamu na maadili, anaangalia uzoefu na uwezo. Maana unaweza ukawa una uwezo lakini huna uzoefu. Tutakusubirisha kidogo upate uzoefu. Lakini unaweza ukawa na uzoefu lakini huna uwezo. Kikongwe tu. Sijui mnanielewa? Hizi ya karatasi. Institutional agenda sasa hivi iko defined. Mheshimiwa amesema sio paperless. Yaani tusiseme judiciary ambayo ni paperless, kwa sababu hukumu akija mtu tunampatia kwenye karatasi, hivyo vitu wanavyo upload. Alisema less papers. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie implementation of institutional agenda. Agenda sasa hivi ni nini? Magereza. Ndicho tunacho concentrate. Mifumo yetu imeshakaa sawa, tumeshaondokana na backlog, tunaangalia magerezani na ule mfumo mzima wa delivery of justice. Tunaangalia mfumo mzima wa delivery of justice. Kwa kama kiongozi tumsifu, unakumbuka Suzeni iliwapa story ya bibi harusi mwanawali na Mafuta ya taa. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa ujue institutional agenda at the time being, na ndio ufocus kwenye hicho kitu. Sio sisi tumefocus kwenye TEHAMA, wewe uko busy una focus na vitu vyako vingine. Kwa hiyo unatakiwa kwenye institutional agenda, unatakiwa kwa mfano sasa hivi pia tunamalizia mradi wa 2025 ambao unaishia 2025 wa judicial reforms. Kwa hiyo ndo haya tunarudi kwenye hizi alizouliza Mheshimiwa Ngujali, what do you know about the judicial reform? Wewe ndio kiongozi. Kwa hiyo wewe ndio msimamizi mkuu kwenye mahakama yako ulipo kama kiongozi wa hizi institutional agenda ambayo ni implementing judicial reform. Kwa hiyo one, lazima ujue vision ya judiciary. Si ndio? Mheshimiwa Kirekiano ndo asubuhi uliuliza vision eh? Kukawa na vigugumizi fulani hivi. Sasa you are a leader. Yaani hapa tulipoketi tumeketi viongozi. Unatakiwa ujue vision. Sasa kama hujui vision, ina maana wewe wherever it is you are taking your team, unawatake blindly because you don't have a vision ya judiciary. And it's simple, timely and accessible justice for all. As a judicial leader, wakati una implement hizo reforms, lazima ujue your particular code of conduct. Tuna code of conduct for judicial officers, tuna code of conduct for non-judicial officers. Nikisema unatakiwa uvijue, namaanisha unatakiwa uvi-own. Yaani kule ndani vile vitu vilivyomo, hata ukiamshwa usingizini unavijua. Again, tulishaongelea kuhusu judiciary strategic plan. Lazima tuijue. Lazima pia kama kiongozi wa judiciary, kama mfawidhi, kama afisa tawala, kama afisa utumishi, kama mtendaji, lazima ujue different policies na guidelines. Najua huko kwenu kuna terms sijui na nini, watendaji terms, POMS sijui kitu gani sijui cha hela. Sasa hivi mifumo mnaotumia fedha, mna mifumo mnaotumia procurement. Kwa lazima kuanzia afisa utumishi mpaka mtendaji mjue zile policies na guidelines ambazo zinawaguide kwenye kufanya kazi zenu. Na sisi pia huko tuna training policies sijui, tuna guidelines sijui za sentencing, tuna guidelines za vitu mbalimbali ambavyo zimetolewa na IJA au nyingine ambazo zilikuwepo kabla ya IJA. Hivi vitu as leaders lazima tuvijue, ndio utakuwa wewe ni a judiciary leader kwa sababu unavijua hivyo. Wewe huwezi kuja judiciary leader afu unatuambia mambo ya marketing ya Vodacom hapa. Yanatusaidia nini sisi? Hela yenyewe ya vocha inaingia kwenye mshahara, saa nyingine hata unasahau kama iliingia. Kwa hiyo hizo marketing zako si Voda na product gani, tuache, tutaziona kwenye mitandao ya X. Most important, circulars ambazo tulijikuta tumezisahau kidogo. Sawa, hizi circulars kuna ambazo kuna zile compiled version alishanitumia mimi na nitashare na nyinyi karibu zote ambazo zimewahi kutoka ambazo zina miongozo mbalimbali. Sasa wenyewe viongozi wanatupima utekelezaji wetu kutokana na hizi circulars zilizopo. Nadhani Mheshimiwa Kiswaga atajua, juzi alikuwa na hichi kibomu chake cha kesi. Kwa hiyo hata ilivyokuwa inafuatiliwa hajafanya kwa mtu hajamaliza, kwani siku zimebaki ngapi? You see? Kwa hiyo siku zinatakiwa hizi, hapana, bado yuko siku ya fulani, yuko within time. Kwa hiyo hata ilivyoingia, alivyofanya kwa mtu akazipost, tulikimbizana, ndio mnaona within zile siku ambazo sisi tumepewa zile 10 kabla hazijaisha nani, kuna majaji wameshakuja kwa ajili ya kufanya PH. Kwa hiyo unaona inakusaidia hata kuwa na consistency kwenye the way unavyo treat wala hao wanaokuja mahakamani, kama unajua miongozo. Kama unajua hukumu inatakiwa kutoka siku hiyo hiyo kwa mujibu wa waraka namba 1, then hakutakuwa na kelele kwa sababu unajua huo ni wajibu wako. Kwa hiyo unavyojua inarudi ina reflect mpaka kwenye administration of justice, na tunasema inarudi na reflect mpaka wewe unavyowasimamia wenzio.